Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wazazi wilayani Handeni mkoani Tanga wametakiwa kujitokeza katika kusaidia nguvu kazi kwenye masuala ya ujenzi wa madarasa katika shule za sekondari kutokana na ongezeko la wanafunzi wanaotakiwa kuingia kidato cha kwanza. Akizungumza na wazazi pamoja na vijana zaidi ya 50 wa Green Guard kwenye kufunga mafunzo yao yaliyoandaliwa na UVCCM Januari 2 katika kata ya Mdoe, mbunge wa jimbo la Handeni mjini Omar Kigoda amesema kwa taarifa alizonazo kuna ongezeko la wanafunzi wanaotakiwa kuingia kidato cha kwanza, hivyo lazima wazazi kutoa ushirikiano.
Tumepata changamoto ya wanafunzi kuwa wengi sana sekondari, hivyo imetulazimu kuona kwamba kuna umuhimu wa kuongeza madarasa ya sekondari katika jimbo letu la Handeni. Kwa hiyo mimi kama mbunge, kwa kusapoti ilani ya Chama cha Mapinduzi ya elimu bure na changamoto ya sekondari, tumeamua kama mimi mfuko wa mbunge nimetoa milioni 24. Hizo milioni 24 zitatusaidia kununua vifaa vya viwandani, na huku tunaendeleza mambo ya msalagambo ya kuchimba misingi na kuhakikisha kwamba tunatumia nguvu za wananchi kuanzisha ujenzi wa madarasa.
Diwani kata ya Mdoe wilayani hapa Mwishashi Ulenge amesema vijana hao wanaweza kutumiwa kwenye masuala ya maendeleo katika ujenzi wa taifa ili kuwawekea misingi ya uzalendo.
Hii ni hazina. Hii ni hazina ambayo kama Mungu atajalia tutakwenda nayo hivi hivi hata katika shughuli zetu za maendeleo, watakuwa tayari wameshajengeka. Walikuwa ni wavumilivu, wamepitia mazingira magumu kwa sababu mafunzo yao yalikuwa sio mafunzo madogo, lakini wamevumilia hadi leo tuko nao hapa katika kufunga mafunzo haya.
Awali akitoa taarifa ya mafunzo hayo, katibu wa UVCCM kata ya Mdoe Shabani Lugendo amesema vijana wanatakiwa kuwa mstari wa mbele katika kujitolea kwenye masuala ya maendeleo ili kujenga taifa.
So maagizo tumeyapata na ari ya kuanzisha tunayo, tukakaa kama kamati ya utekelezaji tukathubutu kuweza kuyaandaa mafunzo hayo ambayo yalikuwa ni ya kipekee kwenye wilaya hii yote ya Handeni ikiwemo mjini na vijijini.
Wahitimu 50 kutoka Green Guard ya Chama cha Mapinduzi ambao leo wamehitimu mafunzo yao pamoja na kupewa vyeti. Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Asmani wa MCL Digital.